Wa chama wa mkoa niko nao hapa na uongozi wa Mbeya mjini unaofanya kazi kwa sasa kwa maana ya task force nimekuwa nao hapa, na mmeona kongamano limefanyika vizuri na kongamano limefanyika kwa amani. Kwa hiyo kwa kielelezo cha hiki nilichokiona kwenye kongamano hapa, sijaona mgogoro kwenye kongamano, ila mezani kwangu kuna rufaa imekatwa na waliokuwa kamati ya utendaji walioondolewa uongozi na kanda kwenye nafasi zao za uongozi hapa Mbeya mjini. Rufaa zao ziko mezani kwangu. Sasa maamuzi yakikatwa na yakifanywa na kanda, kwa sababu kanda ndio imewafukuza kwenye nafasi zao za uongozi, imewavua nafasi zao uongozi. Rufaa inasikilizwa na ngazi ya taifa kwa maana ya kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ya chama itasikiliza rufaa zao na itatoa majibu kwa kadiri ya rufaa walizokata. Kwa hiyo kwa sasa wale walioondolewa kwenye nafasi zao za uongozi na wakakata rufaa hawaruhusiwi kufanya kazi zozote za chama kama viongozi wa Chadema. Wanaweza kushiriki kazi za chama kama wanachama, kwa sababu hawakufukuzwa wanachama, wana haki hiyo, lakini hawana haki ya kushiriki kama viongozi mpaka kamati kuu ya chama itakapoamua kuhusiana na rufaa zao. Na wakati hayo yakiendelea na yakisubiriwa, kazi za chama zinaendelea, kwa sababu tukishakamilisha mchakato wa usajili wa wanachama kwenye mfumo wetu mpya wa kidijitali, tutatangaza uchaguzi hapa. Kwa hiyo task force iliyoundwa ni uongozi wa mpito wa muda. Uchaguzi utatangazwa na wanachama wa Chadema watagombea kwa mujibu wa ratiba itakayotangazwa, alafu umma wa wanambeya utauona matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi huo. Lakini kwa sasa wote kujikita kwenye kazi ya katiba mpya, tume huru, Chadema Digital na kutetea haki za wananchi wa Mbeya mjini. Na nalolisema kwa Mbeya mjini nalisema kwa majimbo yote ya kanda ya Nyasa na mikoa yote ya kanda hii, kwa maana ya Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe na Rukwa.